Na taarifa zaidi za siku. Mahakama Kuu imesitisha kwa muda vikao vya tume iliyobuniwa na Rais William Ruto kuchunguza maafa ya Shakahola. Wakati huo huo, mahakama vilevile imeamuru kufunguliwa kwa akaunti 5 zinazomilikiwa na mhubiri Ezekiel Odero. Haya yakijiri, majirani wanaoishi karibu na shamba la Chakama linalohusishwa na mhubiri Paul Mackenzie wamesimulia kuhusiana na matukio na maafa ya Shakahola na maisha yake Mackenzie kabla ya maafa hayo. Mwanahabari mwenzangu Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Tangu maafa yaanze kuripotiwa Shakahola yakihusishwa na mahubiri tata ya mhubiri Paul Mackenzie, vijiji vya eneo hili la kaunti ya Kilifi vimepata umaarufu si haba. Wakazi wengi hapa wakiwa ni wachomaji makaa. Mashahidi, viongozi na wanasiasa wanaotafuta wapendwa wao pamoja na makachero wamefurika katika eneo hili. Lakini Mackenzie alifikaje huku?
Kama ni kuuziwa, sijui kama ameuziwa na nani, lakini vile tunavyojua sisi, yeye ameshika kama wenzake vile walivyokuwa wakikuja wanashika. Ile pesa aliyokuwa akitoa ilikuwa ni kama kajama ya wale ambao walikuwa wanahusika kuonyesha zile mashamba, kama sisi vile ambavyo tunaishi hapa na tunajua hali za huku vile ziko.
Wakazi wa vijiji jirani vya Binzaro na Bofu wanadai kwamba Mackenzie alihamia eneo hili miezi michache kabla ya janga la korona kutokea nchini mwaka 2020. Hii ni baada ya kudaiwa kufukuzwa maeneo mawili kwa sababu ya kutoa mahubiri potovu.
Yeye ndiye anawamiliki pale, anawaletea chakula, anawaletea vitu vingi sana, hata baiskeli ziko huko ndani zao zinawasaidia kubeba maji kutoka Galana na kuwafikishia huko. Ikafikia mahali sisi tulikuwa tukiingia huko ndani juu kuna mashamba yetu na kuna watu wenye wameuziwa shamba huko. Sasa tukiwaona watu wa kwa Mackenzie hawataki kutusalimia, wao ni watu tu wa kuingia msituni humu na humu, ni watu wenye hawaeleweki, ni watu wenye unaona wanakaa hivi na hivi, hivi na hivi. Sasa ikaenda mpaka tukaanza kuwaona watoto wenye wanateseka, hawakuli chakula.
Baadhi yao wanasema kwamba kufikia Jumamosi bado walikuwa wanapatana na wafuasi wa Mackenzie na kuwawasilisha kwa polisi.
Mackenzie asitoke, maanake Mackenzie akitoka hata sisi tuko hatarini. Hatujui akitoka atafanya nini huu mtaa. Shasikia? Maanake ni mtu na pesa zake for sure. Kama watu wameuza mamilioni amepewa yeye, si mtu na pesa zake. Hata venye uko hapo tena familia yake inatumia pesa. Hasa mnyonge kama mimi nategemea biashara ndo nikule. Ni hivi tayari niko wasiwasi, niko hatarini, siwezi toka kwenda. Kazi zangu ni msituni. Siwezi nenda msituni sasa kukata marundo na kutengeneza makaa. Siwezi.
Huku kwetu hawajui Kiswahili, na kusema ukweli, shida imejaa. Kwa sababu gani? Ukienda kule pori utaona askari anakuuliza maswali. Je, mama akienda kule atapata nini? Na hajui Kiswahili. Na wengine wengi sana askari wengine sio si kabila yetu ya Wagiriama.
Baada ya kanisa lake kufungwa mwaka 2019, Mackenzie alijaribu kufungua kanisa tena katika maeneo ya Bofu na Binzaro, lakini alifukuzwa na wakazi wa maeneo hayo alipoanza kukashifu elimu na matibabu.
Mtu akishika mashamba ana fence kwake, si rahisi mtu aingie pale achunguze, yani kunaendelea nini. Unakuta kila mmoja anafuata shughuli yake. Sasa alipokuja hapa ameweka mkutano akasema kuna dini sijui Kristo unakaa, lakini hakuna kula dawa, hakuna sijui uende skuli. Sasa alipotaja skuli ndo tukamfukuza hapo hapo huyo Mackenzie. Tukasema kwani kuna dini ya mtu asiende skuli?
Hayo yakijiri, Mahakama Kuu imesitisha kwa wiki moja vikao vya tume iliyoundwa na Rais William Ruto ili kufanya uchunguzi wa maafa ya Shakahola. Hii ni baada ya upande wa upinzani kuwasilisha mashtaka kotini kupinga jinsi tume hiyo iliundwa. Jaji Jessie Lesiit ndiye mwenyekiti wa tume yenyewe. Wakati huo huo, ni afueni kwa mhubiri Ezekiel Odero baada ya mahakama kuagiza kufunguliwa kwa akaunti zake 5 za benki kati ya 28 zilizofungwa mapema mwezi huu. Koti ilitoa uamuzi huo baada ya mawakili wa Odero kusema kwamba Benki hizo zilikuwa zimezingatia sheria kama koti ilivyoagiza. Winfrey Owino, KTN News.
Naam, tukirejelea ile taarifa ya hapo awali ni kwamba